Sasa hivi rais wa nchi nani? Mwaka jana alikuwa nani? Hatuwezi kuishi maisha kariri kariri tu. Sisi tumejipanga kwa sababu we have a good squad, not team, squad. Timu unazungumzia labda wachezaji 11 na wale, sisi tuna squad. Nani katika klabu yoyote nchi anaweza, hata kocha gani akafikiria nchi kumweka nje Mukoko? Kufikiri tu ni dhambi. Lakini si Mukoko anakaa nje na bado mambo yanaonekana. Saido huda dedeki. Yule mwamba anajua mpira kupitiliza. Wao unaweza ukathubutu kumwacha nje Saido? Haya, angalia wachezaji wao wanaokaa nje. Sheikh, sisi hatukusajili kwa bahati mbaya. Ni plan. Plan iliyoendana na matakwa ya technical bench, lakini na jinsi tunavyotaka ubingwa. Hatuendi kukosea. Hatuendi kukosea safari hii. Hesabu, juzi niliwaambia tunakwenda hesabu moja baada ya moja, moja baada ya moja. Jana niliandika mahali, tushafurahia kuwafunga Azam, sasa our focus ni kwenye mechi na Ruvu. Hatuwezi kukaa tunaendelea kufurahi tu wakati tuna kipute hapa. Tunahitaji points 3 kesho, inshallah tufikishe points 15. Respect kwao Ruvu. Wana coach mkubwa, coach anayejua vizuri Young Africans, coach very professional, wana wachezaji wazuri, wana team nzuri, lakini this time around we need our trophy. Yes. Hatucheki na mtu. Tunahitaji return of the champions. Lazima turejeshe ile taji. Na hatuwezi kusubiri tuseme mbio za marathon tusubiri raundi 10 na kilomita 10 za mwisho. Sisi tunaanzia hapa mwanzo. We have a power, energy hiyo tunayo ya kukimbia kilomita 42 kwa spidi ile ile. Tunayo energy. Tusisubiriane hapa. Hizi mambo ya chupli chupli unasema mwakani, mwaka jana ilikuwa, unadhani mwaka huu chupli zitafanyika? Alafu lazima kuna wakati twende beyond that. Sisemi kwamba katika mpira haziruhusiwi red cards au haziruhusiwi penalties. Ni kitu cha kisheria na zimo katika sheria 17, lakini twende beyond that. Ukianza kuona kuna timu moja kila ikicheza lazima kuwe na jambo fulani na jambo fulani lazima litokee, naanza napata mashaka. Why? Sisemi wanapendelewa, lakini why wao tu? Yaani penalty hizi wengine hawatakiwi kupewa red card hizi, yani lazima uwa. Sasa labda hiyo ndio akili yao kwamba chupli shekhe this time haiwezekani, na wajua kuliko wanavyojijua, haiwezekani. Hafa wakati tunakariri si mwaka kwa hiyo sisi tumelala tu, nyinyi mnajiona kama vile ndio miungu watu kwamba nyinyi yani nyinyi mna mechi 4 mwakani bado mechi 3 tu, haiwezekani. Hii Yanga ni kubwa sana. Yanga sio kitu mchoona kama vile kimeibuka tu. Yanga kitu kimeandaliwa kiwe mfalme wa nchi hii katika mpira. Haijaja tu kwa bahati mbaya. Wana Yanga, msende kuvimba, nendeni katambeni. Kuvimba ni sifa ya kiburi ambacho Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu, sisi tukatambe kwa jeuri. Kuvimba ni kiburi. Na vimbaje? Sisi tukatambe. Tukatambe na tuseme. Nimefurahi jana, nilikuwa naona juzi jana naangalia clip za wana Yanga wanatamba, wanajidai. Kuna dada nimemuona kwenye clip anatembea kwa kujidai na yes. Wewe Yanga Afrika usijidai kwa nini? Unacheza vizuri, unashinda, una clean sheet, una uongozi imara, una afu kocha wetu wala haringi. Mwarabu ule wewe unaona analinga? Hana mbwembwe za kufungwa goli afanye hivyo, yani ni kimya.
Goli linafungwa, naangalia wenzio wanashangilia, na pale sema alhamdulillah, twende. Narudia, mechi ya kesho ina umuhimu mkubwa. Tunakwenda kucheza kwa heshima ile ile huku tukisaka points 3. Jumanne ya saa 1 usiku tarehe 2 kesho versus Ruvu. Viingilio ni vile vile vilivyopita, bado tunaendelea kufanya majadiliano kuona kama, kwa sababu wanayanga wenyewe wanaona kuna haja sasa ya kuongezewa viingilio. Bado hatujawasiliana vizuri na bodi, tutakaa nao, lakini viingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 10 VIPB, 15 VIPA. Tunawahitaji wanayanga. Asikwambie ni mtu, wale wachezaji juzi walivyoona lile vibe, mwili uliosisimka. Wanayanga, yani lazima muelewe thamani yenu nyinyi uwanjani ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Mna add value ya ushindi kwenye club hii. Msikubali kukaa nyumbani. Timu inakupa raha ile, unakaa nyumbani, alafu bahati mbaya baada ya kesho hatuchezi mpaka tarehe 20. Tena tuchezee Dar es Salaam, Lindi na Namungo. Kwa hiyo wewe unaweza kukaa hapa wiki 3 hujaiona Yanga. Kesho ndio nafasi yako ya mwisho. Unakubali vipi kukaa nyumbani? Tusogee pale, tuwape support. Tuwape support wachezaji wetu. Huu ni mwaka wetu. Huu ni msimu wetu. Tumerejea kwa nguvu, tumerejea kwa spirit kubwa. Lakini tunaowahitaji zaidi ni washabiki wetu waje kutunga mkono.